Akizungumza na ujumbe wa watu 7 kutoka kampuni ya ujenzi wa reli na uwekezaji ya China uliofika kumtembelea na kuwakaribisha wawekezaji hao kuangalia fursa mbalimbali za maendeleo zilizomo nchini. Ameueleza ujumbe huo kuwa sekta tatu muhimu za uchumi wa Zanzibar ikiwemo utalii, uvuvi na kumbi za mikutano. Hivyo ameutaka kuangalia namna ya kuwekeza katika maeneo hayo ili kutoa ushirikiano kwa ajili ya maendeleo ya Zanzibar.
Zanzibar is surrounded by the ocean. We think we need to use that potential more. At the moment, we do not have deep sea fishing.
Zanzibar imezungukwa na bahari, hivyo tunaamini kuwa tunahitaji kuitumia fursa hiyo zaidi.
We do not have fish processing, but we have the resources.
Aidha, kwa sasa hatuna uvuvi wa bahari kuu na usindikaji wa samaki, lakini tuna rasilimali.
So what we need is the investment. We need companies that can come and do the fishing, can do the processing, and can export fish from Zanzibar, because the availability of fish is there, but the investment is there.
Kwa hiyo tunachohitaji ni uwekezaji. Tunahitaji kampuni ambazo zinaweza kuja kufanya uvuvi wa usindikaji wa samaki ili kuweza kusafirisha samaki kutoka Zanzibar, kwa sababu upatikanaji wa samaki upo, lakini tunakosa uwekezaji.
But apart from the resort tourism, we are looking to establish
Mbali na hayo, tunatazamia kuanzisha kumbi za mikutano na maonyesho, lakini kitu ambacho kwa sasa hatuna ni miundombinu.
conference, MICE, the meeting and conferences and exhibition.
Ingawa nafikiria kuwa kuna uwezekano mkubwa wa mikutano mingi kufanyika hapa Zanzibar.
What we do not have is the infrastructure. But I think there is huge potential for many meetings to be undertaken here in Zanzibar.
Akizungumzia sekta ya utalii, Dr. Mwinyi amewaeleza wawekezaji hao kuwa Zanzibar ni kisiwa cha utalii chenye vivutio vingi vya fukwe za bahari na hifadhi ya kimataifa ya Mji Mkongwe ambacho awali kilipokea watalii zaidi kutoka Italia na wawekezaji wengi walitumia fursa hiyo kuwekeza. Hivyo ameikaribisha kampuni ya ujenzi wa reli na uwekezaji kutoka China kuangalia fursa ya Mji Mkongwe wenye majengo ya kihistoria kwa kufanya uwekezaji wa hoteli za kisasa ili kuwavutia Wachina wengi kuingia Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
The main sector of economy for Zanzibar right now is tourism. It accounts for 30% of the GDP.
Sekta kuu ya uchumi wa Zanzibar kwa sasa ni utalii.
So we would very much like to partner with companies that are interested to develop our tourism.
Inachangia kwa asilimia 30 ya pato la taifa. Hivyo nitafurahi sana kushirikiana na kampuni ambazo zina nia ya kuendeleza utalii wetu.
And we mainly, at the moment, our tourism is beach tourism, resorts on the beaches.
Kwa sasa utalii wetu umejikita zaidi kwenye mapumziko katika fukwe za pwani. Lakini pia tuna Mji Mkongwe hapa ambao una urithi.
But also we have the Stone Town here, which has heritage.
Eneo hilo pia linahitaji kuendelezwa.
So that one also needs to be developed. There are old houses that can be converted into hotels and so on.
Nyumba za zamani zinaweza kubadilishwa kuwa hoteli.
The government is also offering right now the small islands.
Pia tuna zaidi ya visiwa vidogo vidogo 50 ambavyo vinahitaji uwekezaji.
We have about 50 plus small islands that we can give out for development of resorts.
Meneja mwendeshaji wa kampuni hiyo ya ujenzi wa reli na uwekezaji ya China ambaye pia ni kiongozi wa msafara, Ping Dong, amemweleza Dr. Mwinyi kuwa kampuni yao ina miradi mingi ya maendeleo na tayari imewekeza maeneo mengi duniani.
这个餐饮、食品、养殖、渔业。
Tunaweza kukuza sekta ya utalii, kwa mfano hoteli, vyakula, uvuvi na maeneo mengine mbalimbali.
We can extend to various industries from tourism, for example, the hoteling, food and beverage, and the fishery, and the hotels and real estate, everything, yeah, can be extended by tourism.
Tunaweza kuimarisha utalii.
Umul Kulthum Abdallah, ZBC.